Sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna ahwana ahli nari adhaban, mtu ambaye adhabu yake siku ya kiyama itakuwa ni ndogo sana. Mtu ambaye siku ya kiyama adhabu yake itakuwa ni ndogo mno, nyepesi ya huruma. La rajulun, ni mtu ambaye tudau tahta akhmasi qadamaihi jamratan, atakanyagishwa makaa mawili, ameyakanyaga, yani anavalishwa viatu vya moto vya makaa mawili. Mguu wa kulia amevalishwa kaa la moto na mguu wa kushoto amekanyagishwa kaa la moto. Tena si makaa ya kuenea kutoka vidole mpaka kisigino. Mtume kataja akhmas. Akhmas ni ile sehemu ambayo imebonyea, ina kiuvungu katika mguu wako, yani ukikanyaga chini inakuwa ile sehemu haigusi chini, sehemu ile ile tu linawekwa kaa hapa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yaghli minhuma dimaghuhu, makaa hayo hayo madogo aliyofungiwa mguuni, ubongo unachemka kama unavyoona uji ambao ndo umefikia kilele cha kuchemka kwake. Sasa ubongo unachemka huku kwa sababu ya makaa mawili yale. Ma yadhunnu anna ahadan ashaddu adhaban minhu, huyu anaona hakuna ambaye mwenye adhabu kali katika moto wa Jahannam kuliko yeye. Wa innahu la ahwanuhum adhaba, lakini hali ya kuwa yeye ni mtu ambaye adhabu yake ni ndogo kuliko wote. Sasa yule ambaye amekusudiwa na Allah kwamba wewe leo ndo nitakuonesha, Allahu akbar.